Shirikishe Bwana, kwa maana kama ni vita umepigana mwenyewe, kama ni mapambano umepambana mwenyewe. Tunakuhitaji Yahweh, tunakuhitaji Elsiba, tunakuhitaji El Shaddai, katikati ya giza nene, katikati ya giza nene Bwana utatuacha, katikati ya giza nene Bwana utatuacha, katikati ya magumu tunayopitia Bwana utatuacha, katikati ya yale yanayotusibu Bwana utatuacha. Mkono wako Bwana, mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uweza, mkono wako wenye mkuu, mkono wako wenye hodari, acha ukatuvushe. Pokea sifa, pokea heshima, pokea enzi, pokea utukufu. Mkono wako shama, uaminifu wako kaambatane nao katika jina la Yesu Kristo tunatamka na kuliamini neno. Mtu mmoja aseme amen. Chukua kiti chako cha muujiza. Ninamshukuru Mungu kwamba leo ni Jumapili njema. Hebu ache tu leo. Leo acheni tu. Leo ni siku njema, Bwana ametutetea. Ninashukuru na Teddy nimemwona. Nimeshukuru nimemwona na Mama Ulomi. Nimeshukuru na kuona na wewe pia. Nipungie hata kama uko mbali. Wow. Nimesikia na Mama Rosi yupo. Yaani kuna wakati aliugua sana. Nikamuuliza Mungu, kuna mwingine wa kupiga vigelegele? Mungu akaniambia sijamleta. Nikamwambia huyu lazima arudi. Na wewe mwambie jirani yako leo, jitahidi uwe na chako cha kukumbukwa. Tikise jirani yako mwambie uwe na kitu cha kukumbukwa. Mwambie tena uwe na kitu kitakachokufanya Mungu hata kama anataka kutwae airishe safari. Jitahidi. Nataka kuna watu ambao sijasikia sauti yao muda mrefu, na ni vizuri pia tukasikia sauti ya watu wenye nguvu. Naomba Mike Mia. Leo na hamu sana, nataka leo nikusalimie dakika moja. Nilimuuliza jana akaniambia saizi pastor na utulivu. Si ndivyo niliambia jana? Maana nimemtafuta tafuta kwenye network naona hapatikani. Sasa kama ana utulivu japo dakika moja.
Haleluya. Nitashirikiana nanyi katika Yakobo 5:16 ambayo inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Wow.
Narudia, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Haleluya. Hebu mgeukie jirani yako, muulize, ukinikoseaga unawaza kuniomba msamaha au unasema atajijua mwenyewe? Muulize tena, nikipitia magumu unawaza kuniombea au unasema atajijua mwenyewe? Muulize, bidii yako juu yangu ni kwenye lipi? Muulize tena, bidii yako juu yangu mimi ni kwenye lipi? Je, kunisaidia au kushirikiana na adui? Mungu awabariki.
Yeah. Inawezekana badala wewe kumwombea unashirikiana na adui kufanya nini? Kumbomoa. Basi John Alex, God Alex. Yaani hawa ni kile kizazi kitakachokuja nyuma. Unamjua sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Leo ujumbe wangu ni mfupi, ndio maana naupunguza punguza.
Soma Mstari wa 15, Biblia inasema palikuwa na mjakazi jina lake Roda, naye alimwona Petro akiwa ametoka gerezani. Biblia inasema akaenda akawapa habari, wakamwambia una wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akamwambia una wazimu, lakini kinachonifurahisha moyo inasema naye akakazana kushuhudia akiwaambia ni yeye. Haijalishi kuna vitu vingapi unavisema watu wanaona ni tofauti na vile ulivyo. Maadamu una uhakika na Mungu kwamba ndicho Mungu alichosema, kazana kukitamka. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine unaweza ukasema kwamba mimi ninakwenda kufanikiwa kwa biashara hii, ninakwenda kustawi, nitaajiri maelfu kwa maelfu. Haijalishi kwamba kwa namna ya kawaida familia wanaokuzunguka wanaweza kukwambia una wazimu. Yaani kwa genge tu uweze kuajiri maelfu, wewe una wazimu. Katika kwenu hakujawahi kuonekana mwenye akili, mtoto wako ndio aje kuwa T1 nini TO, si ndio? Watasema una wazimu. Lakini maadamu Biblia neno la Mungu limesema nimekufanya kuwa kichwa na sio mkia, anasema kwamba nitakubariki uingiapo na utokapo. Una haki ya kukazana kwa sababu neno la Mungu ni amina na kweli. Mungu atubariki.
Mguse jirani yako, mwambie hata kama nipo kwenye chumba kimoja cha kupanga, alafu unaposema nitajenga nyumba ukaniambia nina wazimu, mwambie naliangalia ndoto yako. Umeona sasa, wajua, yani kizazi hiki kina nguvu. Ngoja tubadilishe kidogo upepo. Nimemwona Mtume Saila. Yaani ifike siku, tutafika siku tu kila mmoja atahubiri dakika mbili mbili, alafu tutamaliza ibada tutaenda nyumbani. Ujumbe ni nini? Kinachotakiwa watu wamjue Mungu, hakuna kutumwa. Hakuna bosi katikati ya madhabahu ya Yesu. Wow. Au Ebeneza tufanye fitna? Maana Ebeneza nitegemea nitakuja yeye. Wow.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Basi kwa wale msionifahamu, mimi naitwa Vedastus Makene na mamangu hapo amekaa mbele mwanzo kushoto, anaitwa Mama Saila.
Hivi ni mama dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Mama dada.
Bibi Saila. Mimi ni mtoto wake, lakini nina haki ya kumwita bibi. Basi mtazame jirani yako, mwambie umependeza na nimefurahi kukuona nyumbani kwa Bwana. Mungu akubariki sana. Nianze kuuliza swali moja. Inawezekana nikawa naanza kujiuliza mimi mwenyewe. Ni nani ambaye au ukijishuhudia ndani yako ulishawahi kuwa na furaha hasa? Ulishawahi kutosheka ukaridhika? Ulishawahi kuwa na furaha ndani yako? Ulishawahi kuwa na amani, amani ambayo iko ndani kabisa, na matarajio yako yanakuwa yamejaa amani. Ningeweza kwenda mbali sana na hiyo orodha, lakini katika hivyo viwili, furaha na amani, kama haujawahi kuwa nalo ya kutosheleza ndani yako, na maana huyu Mungu bado hatujamfahamu sawa sawa. Kuna mstari mmoja ambao umekuwa na mzigo ndani yangu, na ni wa Filipi 4:8 kwa muda mrefu. Naomba tusomee. Unaanza na hatimaye, ndugu zangu, kwenye tafsiri nyingine ni hatimaye wapendwa, mambo yoyote ya kweli, yenye staha, yenye sifa njema, anaendelea na mwisho anamalizia kwamba ukiwepo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Sasa kuna siri moja kwenye maisha, na kuna Ya watu ambao wameweza kwenda kuitambua hii siri na wakaishi maisha mazuri sana. Nilijaribu kufanya hilo zoezi baada ya kujifunza kwenye kitabu cha kawaida tu na watu wa kawaida. Ukiwaza rangi nyekundu kichwani kwako, ukiwaza sana rangi nyekundu kichwani kwako, kote utakapokuwa unapita rangi nyekundu ndio utakayokuwa unaiona. Simaanishi kila rangi itakuwa nyekundu, hapana, ila rangi nyekundu ndio ambayo utakayokuwa unaiona zaidi kuliko nyingine zote. Kwa hiyo amani inapojaa ndani yako, ukiwaza sana amani, ukitafakari sana amani ndani yako, amani itakwenda kukutafuta wewe siku zote. Katika kila kitu utakachokuwa unakifanya utakuwa unaona amani. Lakini ukishawaza, maisha ni magumu. Mwaka huu wakati unaanza, kuna tamko moja limetoka na Umoja wa Mataifa kwamba kutokana na hali ilivyo sasa na vita vinavyoendelea, maisha yatakuwa ni magumu sana. Lakini ni nini ambacho kinachojengeka? Inaenda kujengeka hofu kutokana na kuamini lile kwamba maisha yanakwenda kuwa ni magumu na hali ya uchumi kwenye kila nchi itakwenda kuwa ni ngumu. Lakini inategemea na wewe unachagua kushikilia nini. Unachagua kwenda kushikilia kufanikiwa. Na kufanikiwa tumekuwa na tafsiri ambayo ni tofauti sana au ambayo ni mbaya sana. Kufanikiwa sio lazima uwe na hela nyingi. Kufanikiwa sio lazima uendeshe gari. Kufanikiwa sio lazima uishi kwenye nyumba ya ghorofa au nyumba ambayo wengine wataiona nzuri sana. Lakini tafsiri yako ya mafanikio ni nini? Katika kila kile ambacho unachokihitaji, katika kila kile ambacho Mungu anatakiwa akisababishe kionekane kwenye maisha yako au kiwepo kwenye maisha yako ili kusudi lake kwako likatimie, ndio mafanikio yako. Sio mali. Hapana. Unaweza ukadhani ukiwa na hela nyingi ukawa umefanikiwa, lakini hizo hela nyingi zikakupeleka jehanamu ya moto. Unaweza ukadhani ukiwa na nyumba kubwa nzuri ndio umefanikiwa, lakini ukawa na nyumba nzuri kubwa na hauna amani wala upendo. Sasa ni kipi ambacho unachotafakari? Wafilipi 4:8. Naomba mmoja atusomee ule mstari tafadhali.
Biblia inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwamo wema wowote, ikiwamo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Basi nimalizie kwa kusema tafakari hayo na Mungu akakuonekane katika maisha yako. Mungu akubariki sana.
Amen. Hebu tuwapigie makofi. Naamini tumepata kitu. Hata kama tungeimba sasa tungeweza tukaenda, kwa maana kila mmoja kuna eneo ambalo Mungu amezungumza naye. Tumemsikiliza John Alex amezungumza vizuri, tumemsikiliza Goli naye yeye akazungumza. Sijapata kama neno la kinabii kwamba aliletewa ujumbe alafu akamwambia mtu una wazimu, akamwambia Bwana ni amini, ametoka ni Petro. Lakini kila mmoja ametoa sawa sawa na anavyouona ule mstari, na hauwezi kutoa ujumbe ambao huwezi, yani kuna aliyekuwa gerezani alafu mtu anakwambia watu mnaomba, alafu tunapokuwa tunaomba watu hatuamini, alafu anakuambia jamani Petro anagonga yule mjakazi, alafu wale walokole ambao wako Rabo Shanta kule anasema una wazimu wewe. Sasa kama ana wazimu, mlikuwa mnaomba nini? Mlikuwa mnaomba nini? Tatizo kubwa alikuwa anasema pale, wakati mwingine tuushike lile andiko linasema mkiomba aminini amekuwa yenu. Haijalishi Hakuna ugonjwa ulio mkubwa mbele ya Kristo. Mimi nimempata mtumishi wa Mungu naye Saila, yeye ndiye kamaliza kabisa amani. Na nilipokuwa natafuta najiuliza amani, nilikuwa nafikiri watu walioko Masaki wana amani. Sasa nakaa kwenye ghorofa, nyumbani kuna magari matatu matatu, kila akitoka na suti hii na gari ya rangi hii, lakini bado anaweza akawa analala chini, bado anaweza akawa hali nyama, bado anaweza akawa hali hiki na kile. Lakini mimi nayekaa huku kwenye kung'atwa na mbu nakula kila kitu. Mimi nina dakika chache kwa sababu leo nina maombi pia. Pointi yangu ipo tu kwenye kitabu kile cha Kutoka, mlango ni ule wa kwanza, mstari wetu ni ule wa 9 mpaka wa 15. Ningeomba tu leo bado niko na mtumishi wa Bwana John atanisomea, maana mimi na upako na John tu siku hizi bwana. Hata kama atasema sikumuombea alipopita, lakini tulikuwa pamoja. Nilikuwa na wewe bwana. Usijisahau kwenye ufalme unapovuka, maana nilijana usiku nakumbuka wakati nikiwa kwenye maombi usiku nilikuwa nimekaa saa tatu, nafikiri ilikuwa kati ya 7 na 8. Kila nikimuita Mungu, alafu Mungu ananiambia tu waambie hawatapoteza chochote. Kwa hiyo sina mashaka na hilo andiko nimelishikilia kuliko kitu chochote, kwamba hatutapoteza chochote. Kanisa halitapoteza chochote. Nyumba yako haitapoteza chochote. Familia yako haitapoteza chochote. Yaani hakuna utakachopoteza, bali utaona kikiongezeka mara dufu. Ilikuwa 8 na 9. Kuna baadhi ya vitu nilikuwa namuuliza Mungu, hii sielewi, mbona naona taarifa mbaya? Nikasikia tu hawatapoteza chochote. Kwa hilo andiko ndilo nalishikilia. Na mimi Mungu akisema huwa sibadilikani. Huwezi kunibadilisha kwenye kitu ambacho amesema Mungu. Kama ni muongo atakuwa yeye, na hajawahi kuwa muongo. Yeye ni mkweli. Kwa hiyo hata hicho unachopitia hautapoteza chochote. Twende haraka haraka mtumishi wa Mungu.
Kutoka 1 mstari wa 9. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka. Nitarudia hapo. Haya, na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka, tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii.
Tulia kidogo hapo, na tuwatende kwa akili, weka mstari kama Biblia ni yako.
Na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka, tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba Pithomu na Ramesesi. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea.
Weka koma. Kadri walivyowatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka. Kama Biblia yako weka tena mstari hapo.
Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali, na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha na Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria.
Amen. Kitabu Kile cha Mwanzo mlango wa 50 mstari wa 24.
Mwanzo 50 mstari wa 24 inasema, Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka atawapanda.
Rudia tena.
Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka, atawapandisha toka nchi hii mpaka nchi aliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa uaminifu wako, maana neema yako ni ya kutosha. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni ile roho ya kuivunja ile roho ya kukandamizwa, kwamba hauwezi kwenda popote, hauwezi kufanya chochote, hauwezi kuvuka kwenda mahali ambapo ndipo kusudi la Mungu linapotaka uwe. Kuna watu wako mahali, lakini hapo walipo sipo mahali ambapo Mungu alitaka wawe. Kuna mahali ambapo umekaa, kuna mahali ambapo umekwama, kuna mahali ambapo umestaki, lakini ukweli kabisa sio mpango wa Mungu uwe mahali hapo. Tikise jirani yako, imwambie bila shaka ni wewe, lazima utavuka. Tikise tena, mwambie bila shaka, mwambie ni wewe, mwambie hata kama wamekuzuia, mwambie hata kama wamekuchelewesha, mwambie hata kama wamekuwekea ukuta, wakati wako wa kutoka hapo umewadia. Anaposema bila shaka, yaani lazima iwe tu. Na mara nyingi lazima ujue vitu hivi vitatu, kwamba Mungu akisema ahadi yake lazima itatimia. Nasema lazima itatimia. Akisema nitakuponya, lazima atakuponya. Akisema nitakubariki, lazima atakubariki. Akisema nitakuinua, lazima atakuinua. Akisema ya kwamba hautakufa, maana yake hautakufa. Japo utachelewa, adui ana uwezo wa kukuchelewesha, lakini hana uwezo wa kukuzuia. Narudia tena, adui ana uwezo wa kumchelewesha huyu binti kwamba hatafikia malengo yake miaka miwili iliyopita, hata kama ataongeza miaka mitatu, kusudi la Mungu lazima litatimia. Mwambie jirani yako lazima litatimia. Mwambie lazima kusudi la Mungu litatimia. Mwambie watake wasitake, wakubali wasikubali, lazima litatimia. Na Biblia haisemi kwamba Mungu akitoa ahadi hatutapita kwenye mapito. Lazima tutapita. Ingekuwa ni rahisi sana kama kuna vitu ambavyo Mungu alisema mtu akinitumikia nitamheshimu, si ndivyo? Lakini pamoja na kumtumikia Mungu, kila mmoja ana mapito sawa sawa na hali aliyonayo. Na ukisema nataka nimtumikie Mungu, lazima useme nimekubali mapito ya Mungu. Lazima useme nimekubali yote nitakayokutana nayo. Kama hutaki kukubali hayo, maana yake kumtumikia Mungu kutakusumbua. Hata mwimbaji kama Teddy ana vita vyake kama vita vyake. Mama Sudai ana vita vyake kama Mama Sudai. Mama mchungaji ana vita vyake kama mama mchungaji. Katibu ana vita vyake kama katibu. Kitu cha kwanza lazima ujue, lazima upite jangwani. Na ukikataa kupita jangwani, safari imeisha. Wana wa Israeli walipokataa, wale waliokumbuka vitunguu saumu na pilau kule Misri, hawakupita jangwani, walifia Misri. Lakini waliokubali kwenda jangwa, nitapita katikati ya bahari, nitapita katikati ya mambo yote, nitapita, walivuka wakaiona Kanaani. Swali langu nikuulize, unataka kupita jangwani au unataka kubaki hapo ulipokaa? Na mimi jirani yako songa mbele. Tikise jirani yako mwambie songa mbele.
Tikise tena mwambie songa mbele. Tikise tena mwambie songa mbele. Mwambie hata hapo ulipokaa, mwambie kuna jangwa lako, kuna muda wa kukaa jangwani, kuna miaka walikaa jangwani. Safari ya jangwani ni ndefu, lakini iliwafanya walipovuka bahari ya Shamu, Biblia inasema walikunywa maziwa na asali. Using'ang'anie kunywa maziwa na asali ukiwa jangwani. Katiza jangwa, kuna mahali unaenda. Na hii ndio inayosumbua kanisa. Kila mmoja leo ukisema leo naombea watu wapate hela, tunapata wengi. Lakini hakuna kuombewa kupata hela. Waombee watu wakafanye kazi. Na utakapofanya kazi utafanikiwa. Kazi yetu ni kuiombea mikono. Kazi yetu ni kuombea mikono yako kwamba kila unachofanya ubarikiwe. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nitabariki kazi za mikono yenu. Lakini kama hufanyi kazi, Mungu abariki nini? Siku hizi hata kama ni kitu chochote, sianza hapo pale tuliposoma, hata kama ni kitu chochote, kila mmoja anaomba afanikiwe. Lakini fuatilia idadi kubwa ya watu hawajajiandaa kuyaishi yale mafanikio. Mwanamke mwenye akili akiona ni mjamzito atanunua nepi, atanunua kanguo, hata kama hajui kama mtoto aliyebeba ni wa namna gani, atabeba kinguo ambacho kwa mwanamume kinavaliwa, kwa mwanamke kinavaliwa. Hawezi kununua gauni. Huyo ndiye mwenye akili. Wamama ananunua kinguo, mifuko mikono kaoshi, kina kamba za kufunga hapa na hapa. Anajua mwanamume atavaa, anajua mwanamke atavaa. Anapoanza maandalizi atakuwa na kakitenge, atakuwa na kashuka, atakuwa na kanga, atakuwa na kauzi, atakuwa na kawembe. Huyu mama anajua anachokifanya. Lakini nataka nikwambie, sehemu kubwa ya Wapentekoste wanahitaji kufanikiwa, hawajafanya maandalizi ya mafanikio. Ipe muda. Chochote unachopitia, iwe ni magonjwa, ipe muda. Iwe wanakusumbua mtaani, wape muda. Iwe ni njaa, ipe muda. Iwe umekula ujala, iwe muda. Iwe ni ugonjwa, ipe muda. Iwe hujabeba mimba kwa wakati, wape muda. Wataona ukitembea ya kwamba Bwana ametenda. Chochote kipe muda. Hakuna litakalokaa milele. Hata hiyo nguo moja unayovaa ipe muda. Hicho kiatu kimoja ulichonacho kipe muda. Hizo nywele za kipilipili zipe muda. Umekosa hereni, zipe muda. Hujavaa goldi, zipe muda. Hujasoma, mpe muda. Si kuna wanaosoma hata uzeeni. Mwambie jirani yako nipe muda. Tikise, mwambie nipe muda. Mwambie nipe muda. Kesho utaniona hivi. Kinachosababisha watu wengi wanateseka, wanashindana na upepo. Na ukishindana na upepo utakuanguka. Kwa hiyo kila kitu kipe muda. Nakumbuka zamani tulikuwa na mke wangu, alafu tulikuwa tunaweza kwa pamoja. Katoto ketu kalikuwa kazuri sana. Ila tuligubikwa na umaskini. Unakopa maziwa kwa mzee Balanto, kabla mwezi hujafika unasema umeniwekea mguu. Unaambia kwa maisha mengine. Unajua umaskini nao unakusababisha makika. Umaskini mbaya na uchukia, lakini pamoja na hiyo hali ipe nini? Muda. Tulilea ugoli wetu kwa shida. Mke wangu alikuwa na kazi, lakini sasa mshahara huo sijui ulikuwa shilingi 3,000. Kitu kingine ambacho lazima ujue kumbe kwamba Mungu anaweza kuruhusu upitie jambo fulani, lakini ni kwa kipindi. Wana wa Israeli walipita kwa kipindi fulani, lakini ilikuwa kwa kipindi fulani, na walipofanya uzembe ndipo wakakaa miaka 440, lakini hawakuwepo kukaa pale.
Na kutoka, kuna kauzembe tumefanya, ndio maana tumekuwa utumwani miaka mingi. Hawakutakiwa kukaa miaka 400, walitakiwa tu wakae siku chache. Yalikuwa majuma mangapi? Mzee Maisalipa, walitakiwa wakae majuma mangapi? Wakae Misri ilikuwa majuma mangapi? Kati ya 70 kama sio. Majuma tu 90. Lakini kwa majuma 90, kwa sababu waliabudu miungu mingine, kwa sababu walimwacha Mungu, kwa sababu walivutwa na vile vyakula ya Misri, wakakaa pale miaka 440. Ni Mungu aliwapeleka, ni Mungu aliwapeleka pale. Kusudi la Mungu ni kuwa waende na kurudi, lakini miaka 400. Muulize jirani yako, kwa nini umekaa kwenye hilo tatizo miaka mingi? Muulize, mwambie kwa nini umekaa kwenye hilo tatizo miaka mingi? Mwambie kuna mahali umeacha njia. Mwambie kama ni Mungu leo tunataka liondoke. Kama ni Mungu leo tunataka tuliondoe, na ili tuliondoe tunahitaji mkono wa Bwana uingilie kati. Ndio maana tunapishana. Niliwahi kuambia watu fulani siku hapo wiki iliyopita, nikasema ukimchukua Mama Saila, Bwana asifiwe Mama Saila. Mama Saila yuko tayari awatafutie watoto wake shule ya gharama kuliko watu wote, ili watoto wake wasome nini? Kwa habari ya roho yake yeye hawezi kuitafutia, hawezi kutafuta gharama yoyote juu ya maisha yake. Ndio maana utakuta una walokole wengi siku hizi, hana habari na maombi, hana habari na somo na nini na Biblia, lakini mwepesi sana kuwatafutia watoto wake nini tuition. Lakini muulize wewe, Jumanne na Ijumaa unakujaga tuition? Si ndio tuition yetu hiyo nayo mzee wake? Muulize jirani yako, hali ya Jumanne na Jumatano na Alhamisi unakujaga tuition yetu hapa? Kwa sababu ile ndio tunajengwa, ile ndio tunakuzwa. Na unakuta mtoto asipokwenda tuition, kama sio ngumi ni bakora. Hapana, nataka nikwambie kwamba kadri tunavyowekeza kwa watoto wetu, tuwekeze na kwenye maisha yetu kwa ajili ya kumjua yeye aliyetuumba, kwa ajili ya kumjua yeye aliye anayetutunza, kwa ajili ya kumjua yeye anayetulea. Juzi nilikuwa nazungumza na wachungaji fulani, samahani kaka, kutanenepa tu. Hujawahi kuona mtu ananenepa na hana hela? Wapo. Yaani kama hata na mama ya Kizaramo iliyotuzunguka huko mitaani. Chukua mfano kwao. Anaishi kama kuku wa kienyeji, hana habari ya kesho, lakini na haendagi hospitali